Yes bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa VibrationTV? Nikwambie leo tuko upande huku, japokuwa kufuatana na time, leo na ripoti kutokea kwa Tolo Pro.
Sio mvua tu brother, mpaka makazi yanasumbua, si unajua tena. Kuna teki ambazo ilitakiwa tuchukue asubuhi, lakini kuna ambao wanaenda stores. Tunajua tena tunaishi kambini, lakini tuna force kuishi kistar zaidi. Kwa hiyo ikatakiwa tushuti jioni. Jioni tulitakiwa tuanze saa 9, lakini mvua yenyewe ndio ikazingua mpaka tumefika muda huu yani.
Ikabidi kiwekwe saa 2 ama saa 3.
Tukaforce mazingira sababu nyimbo inasubiriwa brother.
Na nikirudi nyuma kidogo, kuna vitu ambavyo watu wanaweka wasa na wanaongea sana, na maanisha kuwa FRENXIO siku nyingi sana alikuwa afanye kazi na tuliona FRENXIO alikuwa busy sana na jumba lake, lakini sasa hivi tunawaona Biguru alivyotoka gerezani, comments zimekuwa ni nyingi, wanasema kwamba alikuwa anamsubiri Wizgenge arudi gerezani ndo kazi iendelee. Sijui kama unaweza kutenguaje kauli kama na hizo.
Wanasema wanachojisikia wao. Sema mimi siwezi nikamzuia mtu kusema. Watakachojisikia kusema ndio hicho hicho, lakini mimi nafikiri ilikuwa ni tatizo la nani, kama ulivyosema hapo, nilikuwa na busy na mambo ya kifamilia, pia channel yangu ilikuwa haipo vizuri ilipokonyolewa. Kwa hiyo ikatakiwa mimi nisubiri nipate kwanza channel yangu afu nianze kazi. Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu channel yangu nimeipata. Kwa nafikiri tunaanza kazi.
Hivi hii ndo kazi ya kwanza ama kuna zingine ambazo ziko inbox sana?
Hii ndo nimeianza, lakini kazi zipo nyingi sana.
Zipo nyingi sana. Na kwa nini ulianza na Wizgenge, labda usingeanza peke yako tu ama ungeanza na Sabrina na wengineo?
Sema mtu waga anaangalia vibe ambayo ipo, inatakiwa kwanza unafanya kitu kwa kutarget. Je, nikifanya hichi kitu mashabiki watapokea? Sio kufanya tu sababu ni kufanya, leo naingia studio na post nyimbo, hapana. Msanii ni akili brother, unakuwa na target kitu, labda nikifanya kitu fulani watakipokea na watu fulani. Kwa hiyo inatakiwa unaangalia kitu ambacho utakifanya, je, watu fulani watakipokea? Kwa hiyo mimi mtu anaangalia kwanza mashabiki zangu watapenda kitu gani.
Kwa unamaanisha kwa target kwa kupiga ole ole na Biguru itakuwa inatisha sana.
Brother, hii ni hit song brother, nishakwambia hii ni hit song.
Kuna kauli ambazo nilikuwa sijazielewa japokuwa audio haijatoka official audio. Najua Frank tabia yetu ni kupost official video mara moja. Na kuna kauli ambazo nimesikia kuwa kuna pesa za mchango wakamiliki maboda. Akina nani?
Wewe ulielewa kina nani?
Mimi sijui, ndio maana nikuuliza.
Sijui na mimi utajua kwenye video.
Kwa wale ambao walichukua pesa za mchango wakamiliki maboda.
Wanani sasa?
Umesema wewe lakini kwenye verse yako.
Wanani sasa?
Hao ambao umeongelea.
Si ni verse, kwa tusubiri video brother.
Au sio?
Yeah.
Na nataka tufahamu kwa official video itakuwa out kama lini?
Nafikiri kama Jumamosi au Jumapili.
Yeah. Wiki hii ama next week?
Yawezekana ni wiki hii kutokana sana na kazi itakavyoenda, kama tutamaliza kesho afu namsikiliza Tolo kama ataua mapema, inaweza ikapanda Jumamosi.
Yeah. Na kwa nini labda FRENXIO waga una tabia za kuposti audio afu video inafuatia?
Ya, kila mtu na tabia zake. Kuna watu wengine labda unaweza ukafelishwa na mapokezi ya audio. Labda mimi nikiposti audio mapokezi yakawa ni makubwa ikanipa vivu mimi kutengeneza video, nasema audio simeenda, acha niachane na video. Kwa hiyo inategemeana kwanza na msanii mwenyewe unataka kitu gani. Ila mimi sio kila nyimbo ambayo inatakiwa anziwe nani audio. Kuna nyimbo zingine unaweza kuanza video moja kwa moja.
Nikiangalia kwenye mangoma ya FRENXIO ambayo yametusua sana, nikiangalia kama upande wa Totende na Bo ulifanya na Pelva kama sijakosea, ama alikuwa Spy? Pelva?
Alikuwa ni Pelva.
Alikuwa ni Pelva. Na nikiangalia ngoma nyingi sana ambazo za awali za FRENXIO, Pelva ndo alikuwa anashuti sana, na sasa hivi simuoni Pelva tena kwa FRENXIO. Vipi? Mshavurugana ama vipi?
Brother, kuna kazi zingine unaweza ukampa mtu fulani alafu akaua. Pia sio unafiki brother, mimi ni mtu ambaye huwaga naangalia nikimpa kazi mtu fulani ataua. Kwa kuna kazi mimi naweza nikasema hii ni kubwa kwa fulani na yani itakuwa ni kubwa zaidi, kwa hiyo naangaliaga mtu ambaye nitampa ni nani.
Asante sana.
Ah, okay, poa.
Bana, ulikuwa nami Sopa Ziara Mr. Kabla nikadoko kama first and like comment comment zaidi VibrationTV. Nilikuwa na Tolo Pro na FRENXIO na Biguru. Bwana, mimi naitwa Sopa Ziara Mr. Kabla nikadogo, asante.